Habibi Rahman.
Ya.
Pembeni pa nyumba akamuona mbuzi kasimama, hali mkondefu, maradhi yamemweka nyuma, hendi malishoni kwa ndwele zilomwegama.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Kataka izini Mtume naye akapewa kumkama mbuzi asiyekuwa na maziwa. Umi Maabadi maneno akatongoa, lau mbuzi huyu ana maziwa tungelia kama.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Kamshika chuchu Mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarama, kamwomba Mungu Mola wake Rahma, alomualisha kwa kila majambo mema.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Lulu ya maziwa ikajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa sahaba zake, yalitosheleza maziwa ule wingi wake. Kwa kiu na njaa ikaondoka kauma.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Kisha akakama mavyomboni akamjazia Umi Maabadi miujiza akamuachia, mambo ya ajabu yasiyopata kumjia, wala kuyazani kaona mambo adhima.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Abu Maabadi aliporudi nyumbani, kaona maziwa yamejaa mavyomboni, ikamchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Tafadhali niambie vyema.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Abu Maabadi kasema vipi imekuwa? Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa hata tone moja, mbona sasa imekuwa? Umi Maabadi tafadhali niambie vema.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Umi Maabadi kasema amepita bwana mwingi wa baraka, mfano wake hapana, na umbale kaza sifa ze kamsifu sana, amemuamrisha kwa sifa na kwa alama.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Abu Maabadi kasema huyo ni Kuraishi, ni swahibu yao Makuraishi kwenye jamali, kapa kwa dhati viapo si vya ubishi, kapa kwa kweli kwa mapenzi yake Hashima.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiya.
Abu Maabadi kasema ningelimuona ningelimfuata na wala tusengeachana, tungekuwa wote usiku na kwa mchana, na Ningemkabili nikawa naye daima.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiyya.
Baada ya hapo Mtume kaenda Madina, ni Jumatatu mfunguo sita mchana, ni 12 mwezi walivyonena, ilikuwa ila kuyadhani kaona mambo adhima.
Alayhi salatu wassalamu ala nabiyya.
Walimlaki njiani wote Ansari,
Kujampokea kwa furaha muhtwari, wakashuka Kuba mahala pakazidi nuri, kachimba msingi hapo Kuba msikiti mwema, linukishe linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishe nyingi harufu, kila kinukacho uzuri na utukufu, zake rehema na salama kwa chumwa karima.